Njia Panda sehemu ya pili. Naam, karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Njia Panda. Simulizi iliyojaa visa na mikasa ya kusisimua. Simulizi inayoelezea kisa cha kweli ambacho amepitia mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Teddy. Ni kipi ambacho kilimkumba katika safari ya maisha yake hadi kufikia hatua ya kusema bado yuko njia panda na anajutia kile ambacho alikifanya? Twende naye sambamba. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Teddy baada ya kukaa miaka 2 katika ndoa yake pasipo kupata mtoto, hatimaye akapata ujauzito. Lakini baada ya kumfikishia mume wake anayefahamika kwa jina la Ramson taarifa zile, Ramson alikasirika sana na kuanza kumgombeza Teddy. Ni kwa nini ameshika ujauzito pasipo kumshirikisha? Lakini Teddy alipohoji ni kwa nini anakasirika wakati ni taarifa njema, Ramson alimwambia kwamba yeye peke yake ndiye ana tatizo, kwa sababu yeye Ramson alitoka nje ya ndoa na akabahatika kupata mtoto na mwanamke mwingine ambaye kwa sasa anatimiza mwaka mmoja. Teddy anaendelea kusema, anasema kiukweli kauli ile ya Ramson iliniumiza sana. Iliniumiza kiasi cha kwamba nikawa najifikiria ni kwa nini ameamua kunifanyia kitu kama hichi. Na siku zote hizi ambazo tulikuwa tunaishi mimi pamoja na mume wangu, hajawahi kuonyesha dalili yoyote kwamba labda amenichoka au amekwazika na mimi ni kwa nini sibebi ujauzito. Eti leo hii nimebeba ujauzito, anakuja kuniambia ni kwa nini sijamshirikisha katika kubeba ujauzito. Hali hii iliniuma sana. Iliniuma kiasi cha kwamba nikaanza kuhisi kwamba napata maruerue. Kiupole nikasimama, nikampigia goti mume wangu Ramson. Nikamwambia, mume wangu, najua wewe ni mwanaume. Huenda kwa namna moja ama nyingine katika stori zenu huko kijiweni au huko kazini unakofanyia kazi, labda alikuwa anakukejeli kwamba huenda huna uwezo wa kunizalisha, ndio maana ukaamua kutoka nje ya ndoa. Sio kosa lako mume wangu, kwa sababu unafahamu kwamba wewe pia ni binadamu, kukosea tumeumbiwa. Lakini tafadhali mume wangu, mimi mke wako Teddy nipo chini ya miguu yako. Mungu amebariki hiki ambacho nimekipata. Nimekuwa ni mama kijacho, na wewe pia ni baba kijacho. Baada ya miezi 9 nitaitwa mama, utaitwa baba. Tafadhali, sijasema umkatae huyo mtoto. Mimi niko tayari hata kukaa naye hapa nyumbani, lakini naomba usiniache mume wangu, usinifanyie visa, usinifokee kama hivi mume wangu. Yaani tangu tuoane tuingie katika ndoa mimi na wewe, hujawahi kunibadilikia hata mara moja kama hivi. Umekuwaje baba? Umekuwaje mume? Niambie, ni kosa lipi ambalo nimelifanya zaidi ya hili hapa? Nisamehe kwa kubeba ujauzito huu pasipo kukupa taarifa. Ramson akaniangalia kisha akasema, oh, nikusamehe pasipo kunipa taarifa, si ndio? Mimi nitajuaje kama huo ujauzito ni wa kwangu? Labda na wewe ulienda nje kuangalia kama uone kama una kizazi. Haya umepata. Nikamwambia hapana mume wangu, sio hivyo. Umefika mbali sana. Akaniambia bwana, kwanza naona unanichosha, hebu ngoja nikalale. Kisha Ramson akaingia chumbani kulala. Kiukweli hapa ndipo safari ya maisha ya ndoa yangu ilipoanza kuwa chungu. Yaani furaha yangu ikakatika baada ya kubeba tu ujauzito wa kwanza. Basi mume wangu alipoondoka kwenda chumbani kulala, ikabidi nimpigie simu rafiki yake ambaye alinitambulisha kipindi kile, ambaye anafahamika kwa jina la Alex. Kiukweli Alex alikuwa anashirikiana na sisi bega kwa bega na alikuwa ni zaidi ya ndugu kwetu. Nikampigia Alex. Alex akapokea kwa sababu nakumbuka siku ile ilikuwa ni kama mida ya saa 2 usiku hivi. Akaniambia ndio shemeji, vipi, kuna shida? Simu yako imenishtua sana. Nikamwambia ndio shemeji, kuna shida. Niliongea huku nikiwa nalia. Akaniambia shida gani shemeji yangu? Nikamwambia shemeji, unakumbuka kipindi chote tulikuwa tunakuomba ushauri ni namna gani ya kufanya ili na mimi niweze kubeba ujauzito. Akasema ndio nakumbuka shemeji. Vipi, kwani kuna tatizo au vipimo vinasema huna uwezo wa kubeba ujauzito? Nikamwambia hapana shemeji, uwezo ninao, ujauzito nimebeba. Lakini cha kushangaza, baada ya kumwambia mdogo wako ameniruka, amenitukana sana, amesema ni kwa nini nimebeba ujauzito bila kumshirikisha. Alex akasema nini? Ana kichawi bwana mdogo. Yaani jambo la kushukuru anaanza kuleta vitu ambavyo havipo. Pole sana shemeji yangu, itakuwa tu kuna mambo hajakaa sawa kwa upande wake.
Nikamwambia ndio, huenda kuna mambo hayajakaa sawa, lakini kuna kitu ambacho ameniambia kimeniumiza sana shemeji yangu, nimeshindwa kuvumilia. Alex akaniambia, nini hicho shemeji yangu? Nikamwambia amesema eti kipindi hicho ambacho tulikuwa tukihangaika kwa ajili ya kupata mimi ujauzito, yeye kumbe tayari alitoka nje ya ndoa na tayari ana mtoto ambaye tayari ametimiza mwaka mmoja. Akasema, oh, pole shemeji yangu, hiyo ni mitihani midogo midogo tu ya ndoa, hivyo nakuomba utulie, kwa sababu wewe saizi ni mama kijacho, hutakiwi kuwa na mawazo mengi kabisa wala kufanya kazi ngumu kabisa, ili uweze kumlinda huyo mtoto alipo tumboni. Na kuomba utulie. Nikamwambia sawa shemeji yangu, asante. Basi baada ya hapo nikakata simu. Ilipofika asubuhi, Alex ndiye ambaye alikuwa mtu wa kwanza kufika nyumbani pale. Ramson alishangaa sana, akamwambia vipi kaka, mbona asubuhi asubuhi? Heri? Akasema heri tu mdogo wangu, nimekuja kukusalimia. Akasema oh, maana umenitisha. Sio kaida yako kuja asubuhi asubuhi namna hii. Umeshindwa hata kunipigia simu kaka kweli? Akasema ah, bwana mdogo, kwani kuna ubaya gani wa mimi kaka yako kuja kukutembelea? Ramson akasema hamna tatizo. Basi mimi moja kwa moja nikaelekea kuandaa chai. Nikaelekea jikoni kuandaa chai kisha nikaleta pale mezani. Wakati wanaendelea kunywa chai, Alexi akaanza kuongea na Ramson. Akamwambia, vipi bwana mdogo, unajua jana nimepokea simu ya shemeji ambayo imenishtua sana. Ramson akashtuka, simu gani? Alex akasema ni simu ya shemeji kuhusiana na ujauzito. Kwanza hongereni sana, unajua si jambo rahisi. Akasema oh, huyu mwanamke hana hata kaba, yaani usiku huo huo tayari ameshakwambia. Alex akasema ah, bwana sio hivyo, wanaume hatuwe hivyo. Hata kama uliteleza kwenda kuzaa na mwanamke mwingine nje, hayakuwa maneno sahihi kuja kumwambia mke wako maneno hayo, wala haikuwa njia sahihi wala wakati sahihi wa kumwambia hivyo bwana. Unajua ni changamoto nyingi ambazo tunazipitia, lakini sio hivyo, umefanya sio. Kiukweli mimi sijapenda. Ramson akasema oh, sawa kaka, basi samani. Kisha akaniita, Wetedi. Nikaitika be mume wangu. Akasema njoo. Nikaelekea pale sebuleni ambapo alikuwa anaendelea kunywa chai. Akaniambia sasa mke wangu, jambo dogo tu kama hili unamsumbua kaka Alex kweli? Nikamwambia hapana mume wangu, ni kwa sababu jana nimekuona ni wa kitofauti sana. Yaani tangu umenioa tumeoana mimi na wewe, hujai nibadilikia kiasi kile wala hujai nitukana. Akasema oh, nisamee sana mke wangu, ni mambo tu ya kazi alikuwa amenivuruga. Nikamwambia sawa. Akasema he, kingine mtu mwenye hali yako hatakiwi kuwa na mawazo mengi au kufanya kazi ngumu, na pale dukani hutakiwi kuendelea kabisa. Nikamwambia kwa nini mume wangu? Akasema unajua saizi mambo ni mengi, na wewe pale uko peke yako dukani, na hatuna mtaji wa kusema tumtafute msaidizi wa kazi ambaye anaweza kukusaidia pale dukani. Hivyo unatakiwa tu kuwa mama wa nyumbani, unajishughulisha tu na shughuli ndogo ndogo za hapa nyumbani, lakini pia kama na mimi nikipata nafasi nitakuwa nakusaidia. Nikasema oh, asante sana mume wangu. Kisha Ramson akaniambia haya mke wangu, sogea basi karibu nikukumbatie. Basi nikasogea karibu yake akanikumbatia. Kisha Alex akasema wao, hayo ndio maisha, sio mnaanza kupigana ndo kwanza mtoto wa kwanza, mlitakiwa mfurahie. Yaani kupata mtoto ndani ya ndoa ni jambo zuri zaidi. Ramson akasema imeisha kaka, nisamee sana mimi mdogo wako, nilipitiwa tu, ni shetani alinipitia. Basi siku hiyo tuliongea mambo mengi sana mpaka mida ya saa 5 hivi ndipo Alex akaondoka kuendelea na shughuli zake, na mume wangu pia aliniaga akaenda kazini. Basi mimi kwa kuwa mume wangu aliniambia kwamba sitakiwi kuendelea na duka, nikaanza utaratibu wa kufanya ni namna gani ya kuweza kulifaulisha lile duka ili nipate hela za kujikimu pale nyumbani. Na kweli nilifanikiwa kumfaulishia duka lile mtu ambaye alikuwa ni jirani yangu. Lakini hali hii sikuthubutu kumwambia mtu yoyote nyumbani kwa sababu duka hili nilifunguliwa na baba yangu, na aliniambia kwamba nisije nikathubutu kuliuza duka hili au kulifunga. Kama limenishinda ni bora nikampa mtu mwingine aliendeleze duka hili. Sikutaka kuambia wazazi wangu. Basi baada ya miezi 3, kiukweli Ramson kipindi kile ambapo aliomba msamaha ulikuwa ni uongo. Alisema nibaki nyumbani atakuwa ananisaidia vishughuli vidogo vidogo. Ndio kwanza alikuwa ananiachia mimi nifanye kazi zote. Wakati mwingine alikuwa akirudi usiku amelewa, ananipiga. Hakujali kwamba mimi nilikuwa ni mjamzito au la. Alikuwa akinipiga sana. Wakati mwingine alikuwa aniachia hata pesa za vyakula. Hivyo kipindi ambacho aniachia pesa za matumizi, nilikuwa naenda kwa rafiki yake Alex, ananipatia pesa nanunua vyakula na kula. Lakini pia alikuwa akija Akigundua kwamba nimeenda kwa Alexi, nimeenda kuomba msaada, alikuwa akinipiga sana kuniambia kwamba nisimsumbue Alexi kwa sababu Alexi ni mtu mwema sana. Nikawa najiuliza kwa nini mume wangu amebadilika kiasi hiki, au kwa sababu tayari mwenzangu ana mtoto nje ya ndoa. Lakini yote haya niliyavumilia. Na mama yangu alikuwa akinipigia simu akiniuliza vipi hali ya ndoa inaendeleaje. Nilikuwa namwambia tu naendelea vizuri tu mama. Mara ya mwisho nikamwambia mamangu kwamba tayari mimi ni mjamzito, nina ujauzito wa miezi 3. Mama yangu alifurahi sana huku akiniambia kwamba mwanangu, unatakiwa mtunze sana huyo mjukuu wangu tumboni, mtunze kuanzia hapo alipo mpaka atakapotoka. Usifanye kazi yoyote ngumu ambayo itakusababisha matatizo. Nikamwambia sawa. Akasema vipi mtoto wangu Ramson anatimiza majukumu yake? Nikamwambia ndio mama, lakini amenikataza kwenda dukani, amesema nikae tu nyumbani na duka tumelihamisha, tumeliweka huko karibu na nyumbani, kuna mtu ambaye amemweka. Niliamua kudanganya hivyo ili kusiwe na maswali mengi. Lakini kitu ambacho nilikuwa nakipitia kilikuwa ni kigumu sana. Basi mama yangu akaendelea kunitia moyo kwamba katika safari ya maisha, hususan safari ya maisha ya ndoa, vikwazo ni vingi, changamoto ni nyingi sana. Hivyo pale ambapo nitajikuta nimekosana na mume wangu, niwe mwepesi sana wa kujishusha. Na mimi nilikuwa nafanya kama ambavyo mama yangu alikuwa ananiambia nifanye. Basi nakumbuka siku moja Ramson alitoka huko alikotoka akiwa amelewa. Aligonga mlango, nikaenda kumfungulia. Baada ya kumfungulia tu nilipokea teke la tumboni. Hakujali kwamba katika tumbo langu kuna kiumbe ambacho nimekibeba, kiumbe ambacho nimekitafuta ndani ya miaka 2 katika ndoa yetu. Alinipiga teke hapo hapo nikaanguka chini. Baada ya kuanguka chini, nilihisi maumivu makali sana katika tumbo langu. Baada ya kuhisi maumivu makali, nikaanza kuona kizunguzungu. Ghafla damu zikaanza kutoka katikati ya mapaja yangu. Nililia sana. Nililia, nilihisi kama kuna mtu ambaye anakatakata utumbo wangu. Nikamwambia Ramson, umeniua babangu. Umeniua, umeniua Ramson. Ramson baada ya kuona tukio lile akachanganyikiwa, akakimbia nje kwenda kuita bajaji na kunipeleka hospitali. Baada ya kufika hospitalini nilipokelewa vizuri kabisa. Baada ya kupokelewa, baada ya matibabu, nikaambiwa kwamba ujauzito wangu umeharibika, mtoto wangu ametoka. Kiukweli niliumia sana. Yaani mtoto ambaye nimemtafuta kwa miaka mingi, eti leo hii anakuja kutoka kiurahisi rahisi tu kwa teke nililopigwa na baba yake. Nililia sana. Nililia huko nikishika tumbo langu na kuanza kuliambia kwamba samahani sana mtoto wangu ambaye ulikaa katika tumbo langu. Mama yako nilifanya kila njia kwa ajili ya kuweza kukutunza, lakini baba yako sijui ni kipi ambacho kimempata. Huenda kwa kuwa ana mtoto mwingine huko nje, ndio maana wewe aliona una thamani. Lakini tumbo langu usichoke kubeba, usichoke kubeba. Natamani kuwa na mtoto, natamani kuitwa mama, natamani kuwa na mtoto katika ndoa yangu. Basi baada ya hapo nikaruhusiwa kutoka. Na tulipofika nyumbani nikamwambia Ramson, kwa nini umenifanyia hivi? Au hupendi kuzaa na mimi? Au mimi si mwanamke yule ambaye ulikuwa unasema ni mwanamke wa ndoto zako Ramson? Kwa nini umemtoa mtoto wangu? Ramson akaniambia, wewe tena ukome hapo hapo. Yaani huyo mtoto ulimbeba kwa malengo yako. Una tumbo la kubebea mtoto wewe. Wewe ni mama wa nyumbani na kila kitu kipo chini yangu. Sasa ole wako ni ukute unalopoka kila kitu kule kwa wazazi wako. Waambie ulidondoka ujauzito katoka. Nikamwambia sawa mume wangu, yote heri. Mimi sina kitu cha kukuambia. Wakati tunaendelea kuzozana, kakaangu akapiga simu. Akaniambia, dogo vipi? Nikamwambia poa kaka, za huko mnaendeleaje? Akaniambia tunaendelea tu vizuri. Vipi dogo? Mama kanipigia simu anasema eti ulilazwa, eti ujauzito umetoka. Vipi? Ulikuwa unafanya kazi nzito? Nikamwambia hapana kaka, nilidondoka tu, niliteleza nikajikuta nimedondokea tumbo. Akaniambia oh, pole sana mdogo wangu, lakini usijali, Mungu atakupa mtoto mwingine, huenda hiyo haikuwa riziki. Nikamwambia sawa kaka, asante kwa kujali. Akasema haina shida, vipi shemeji ni mzima? Nikasema ni mzima kabisa. Akasema vipi, mnaishi vizuri? Nikamwambia ndio, tunaishi vizuri. Akasema sawa. Basi wakati mimi naendelea kuongea na kakaangu, Ramson alinikata jicho kali sana. Nilimwangalia tu Ramson. Sikujua ni kipi ambacho kimembadilisha mume wangu. Basi Ramson akaniacha mule ndani, hata kusema labda anihudumie kwa kile ambacho kimetokea. Hakujali kabisa na hakutaka kabisa kunihudumia. Basi nilipokaa kidogo, Alexi akanipigia simu. Akaniambia vipi Teddy, unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri shemeji yangu. Akaniambia vipi, ujauzito umetoka kwa ajili gani? Nikamwambia yani shemeji, jana usiku Ndugu yako huyo alinipiga teke, alitoka amelewa akanipiga teke. Alinipiga teke la tumboni. Ghafla nikadondoka, baada ya hapo nikakuta damu zikinitoka. Akasema, jamani, huyu dogo amepatwa na nini? Mbona kila siku huwa anamshauri? Sijui ni pepo gani mchafu ambaye amempitia huyu dogo. Sio kawaida yake. Nikamwambia sijui hata shemeji yangu. Akaniambia pole sana, vipi umekula? Nikasema hajaniachia hata senti 5 na ameondoka bila hata kuniaga. Akasema okay, pole shemeji yangu, hata usijali. Mimi namtuma boda akuletee supu ya moto ili ukande tumbo na nitakupa pesa ya matumizi kidogo ikusaidie siku 2-3 hizi. Lakini usimwambie mume wako. Si unajua mume wako alinifuata, aliniambia niache kukusaidia, na kama nikiendelea kukusaidia mimi naye tutakosana. Nikamwambia sawa shemeji yangu, asante sana. Mungu akubariki kwa moyo wako huo wa kujitolea. Akasema usijali shemeji yangu, mimi najua changamoto za maisha ambazo tumepitia sisi wanadamu. Nikamwambia sawa. Basi baada ya tukio hilo nikakaa tena miezi 6, nikabeba ujauzito mwingine. Baada ya kubeba ujauzito mwingine nikamwambia mume wangu, Mungu amesaidia kwa mara nyingine, nimebeba ujauzito. Akaniambia ujauzito una umri gani? Nikamwambia una miezi 2 sasa. Akaniambia yani ujauzito umeubeba umefika miezi 2 ndio unakuja kuniambia sasa. Hivyo mwanamke una akili au una matope kichwani mwako? Nikamwambia kwa nini Ramson? Mbona unanifanyia hivi mume wangu? Akaniambia nakufanyia hivi nakufanyia nini? Nilikwambia ukibeba ujauzito ni lazima uniambie. Nikamwambia sawa mume wangu, lakini tafadhali naomba ndani ya ujauzito huu usio unanipiga piga mume wangu, na daktari amesema nisifanye kazi ngumu ili kumlinda huyu mtoto. Akaniambia oh, amesema usifanye kazi ngumu. Sasa subiri nikuonyeshe. Haya, simama hapo ulipo. Nikamwambia kuna nini tena mume wangu? Akaniambia simama nimekwambia. Nikamwambia sawa. Ikabidi nitii wito nikasimama. Baada ya kusimama kulikuwa na madumu pembeni ambayo yalikuwa yamejaa maji. Akaanza kuniambia ninyenyue, na nyenyua juu na ashusha chini. Nikamwambia mume wangu Ramson, umepanga kuutoa na ujauzito? Akaniambia sitaki kubishana na mwanamke. Aya, beba. Basi nikawa nabeba yale madumu ambayo yalikuwa yamejaa maji. Nikawa nainua juu huku na ashusha chini. Nainua juu huku na ashusha chini. Basi akaniambia kwamba na hilo ndilo ambalo litakuwa zoezi lako. Unaonekana una kizazi rahisi sana, kizazi regevu ambacho hakiwezi kutunza mtoto. Nikamwambia sawa mume wangu, kwa kuwa umeamua hivyo. Basi ikawa kila siku Ramson akija ananifanyisha yale mazoezi. Basi na huu ujauzito pia nikajikuta umetoka, ni kwa sababu nilikuwa nafanya mazoezi makali sana tofauti na umri wa ujauzito wangu. Baada ya hapo ujauzito ulitoka, na hospitali pia waliniambia kwamba nikibahatika kubeba ujauzito mwingine basi nitulize akili, nisiwe mtu wa mawazo, nisifanye kazi nzito. Sasa ningefanyaje Teddy mimi? Na kuambia nyumbani naogopa, wanaweza kaniambia nikae nyumbani, na mimi nampenda sana mume wangu, sitaki kumwacha mume wangu. Awamu hii sikuambia nyumbani kwamba nilibeba ujauzito na ujauzito umetoka, lakini nilimpigia simu Alexi nikamwambia kila kitu. Alex akaniambia sasa shemeji yangu, saizi hutakiwi kubeba tena ujauzito, hebu acha utulie, jionee huruma na wewe. Wewe unapambana ili upate mtoto ndani ya ndoa, lakini mume wako anapambana kutoa ujauzito ambao unapambana kupata. Tafadhali shemeji yangu. Nikamwambia sawa shemeji, lakini nitafanyaje na niko ndani ya ndoa, na unajua raha ya ndoa ni kupata mtoto shemeji yangu. Akaniambia oh, pole sana Teddy, natamani ningebeba maumivu ambayo unayapitia, lakini siawezi. Natamani ningekuleta huku nyumbani uje ukae, lakini tayari mimi nimeshaoa na nina watoto, lakini usijali, mimi nitajaribu kuongea na huyo rafiki yangu. Nikamwambia sawa shemeji, utakuwa umenisaidia. Wakati namaliza tu kuongea na simu, ghafla mume wangu akaingia Ramson na kuniambia, mpumbavu mmoja wewe, unaanza kuongea na hawara zako hapa, si ndio? Nikamwambia hapana mume wangu, nilikuwa naongea na shemeji Alexi. Akaniambia shemeji Alexi? Yaani kila kitu Alexi, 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 Alexi. Haya, Alexi ndo amekuwa kaka kwako, si ndio? Ndiye amekuwa mfariji wako mkubwa sana, si ndio? Nikamwambia mume wangu, umenikataza kuongea na majirani wote hapa, umenikataza kuongea na ndugu zangu. Mtu pekee ambaye amebaki kuwa faraja kwangu na msaada kwangu ni huyo rafiki yako Alexi. Akaniambia mpuzi nini? Unamtaka Alexi wewe? Nikamwambia unasemaje mume wangu? Akaniambia ndio hivyo. Kwani unasemaje? Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya pili wa simulizi inayokwenda kwa jina la Njia Panda.
Je, Teddy anataka kutuambia nini katika historia ya maisha yake? Ni kipi ambacho kitafuata baada ya hapa? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Njia Panda.